Hatari kwenye maisha yetu kama tutafika hatua tukizoelea matatizo kana kwamba hatujazoea kuishi maisha namna hii. Mtu mmoja ambaye kusema kitu kimoja akasema hivi, maskini aliyezoea umaskini wake, kila kitu kizuri atakiona ni anasa. Haleluya! Akiona mtu ameenda amenunua nyama yake, amenunua samaki, amenunua, anasema anachezea hela, anasema ni anasa. Amevaa vizuri, nasikia anajidai, ni dhambi, ni anasa. Sio, no, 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 no. Kuna vitu tukivizoea kwenye maisha yetu hatutaishi maisha yetu. Haleluya! Lakini kama watoto wa Mungu sisi tuliompokea kuwa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, Mungu ametuhakikishia ni aina gani ya maisha tunayopaswa kuishi. Maanake tumeingia kwenye hatima tayari, tumeshawekewa ni namna gani watu wa Mungu wanatakiwa kuishi. Hebu muulize jirani yako, mwambie, je, maisha yako yanafanania kuwa mwana wa hatima?
Maisha yako yanafanania kuwa mwana wa hatima.
Muulize tena, mwambie, maisha yako yanafanania kuwa mwana wa Mungu?
Maisha yako yanafanania kuwa mwana wa Mungu.
Lazima tujiulize maswali. Tusipojiuliza tutaishi hayo maisha. Maisha yetu